Mzee, habari za miaka mingi.
Nashukuru bwana, mimi si jambo kabisa ndugu yangu.
Eh bwana, tumekutana leo, ni kipindi kirefu kimepita. Vipi hali yako lakini?
Hali yangu nashukuru, mimi mzima. Kama leo naonekana niko hali hapa, sikutegemea kuwa hali kama hivi leo. Nashukuru niko mzima sana.
Mzee Steven Hiza, tunajivunia sana kuwa na wewe katika muziki wa dansi kwa sababu wewe ndio umetuletea Tanzania yetu, wimbo ambao ndio wimbo wa taifa wa pili kwa hapa nchini kwetu. Hongera sana.
Nashukuru bwana, nashukuru sana.
Hebu nikuulize swali moja, inaweza kuwa swali la kizushi. Wakati unatunga wimbo huu, uliwahi kufikiria kwamba utakuwa wimbo mzuri kiasi hiki, kiasi cha kupendwa na kila mtu?
Hiyo sikutegemea kabisa bwana. Nashukuru wimbo sasa hivi ndio umekuwa wimbo wa maana, wimbo wa taifa.
Pengine kuna watu mpaka saa hizi hivi hawajui ule wimbo ulipiga ukiwa na bendi gani na ilikuwa mwaka gani?
Wimbo ule tumerekodi na bendi ya Atomic mwaka 67 ndio tumerekodi hiyo wimbo.
Mwaka 67. Na mpaka leo umeendelea kutamba.
Na leo mpaka leo bado niko mkoani kabisa.
Ndio. Ndio. Na pale jukwaani uliimba wimbo mwingine wa Atomic Jazz ule. Ule wimbo unaitwaje?
Huyo wimbo ni leo nakupasulia.
Nao ulikuwa na Atomic.
Huo na Atomic, kuna ule Hafidha wangu, zote za Atomic zile.
Na zote wewe ndio uliimbisha.
Zote ndio nimeimbisha zile.
Ulitunga mwenyewe?
Kabisa.
Zote tatu ulitunga mwenyewe?
Zote tatu.
Na ulikuwa na kipaji kikubwa kiasi hicho mzee?
Wala sikutegemea, mimi nilijiona kama mtu wa biashara.
Lakini inaonekana kabisa muziki kipindi kile ulikuwa ulipi kiasi kwamba mpaka hivi juzi tu ndo rais amekuona akakutunuku zile shilingi milioni 50.
Tena nashukuru bwana, enzi zile nilikuwa kama tupiga kama biashara tu, lakini namshukuru mama sasa hivi kunikumbuka, kunipa hela ile, nimetengeneza nyumba yangu vizuri. Nashukuru sana mama kwa uwezo wake alionifanyia.
Tulifikiria wengi kwamba zile hela pengine ungezitumia labda kununua baadhi ya vyombo vya muziki na kuanzisha bendi yako. Kwa nini haikuwa hivyo?
Kwa hivyo, kwa sababu niliona sasa hivi hakuna wanamuziki wa maana, ilikuwa ni vurugu tu.
Kwa nini unasema hakuna wanamuziki wa maana?
Mimi mwenyewe ninavyoona wale wa zamani sio wa sasa. Kwa sasa hivi kwanza wana mambo mengi, nyimbo kutunga sasa hivi hawajui, ndio shida yao sasa hivi wenzetu.
Mzee Steven, una watoto wangapi na katika watoto wako kuna yote anayefuata nyayo zako za kimuziki?
Kwa watoto wangu bwana, mimi nina wanawake wote wameolewa, na jukuu tele.
Lakini hakuna hata mmoja ambaye anaonyesha kuingia kwenye kipaji cha muziki.
Hamna hata mwenye shughuli hiyo kabisa bwana.
Alivyoona yoyote katika wanao au wajukuu zako ambao juzi tumepata milioni 50 hakushtuka kuona kwamba labda muziki unalipa kumbe?
Hiyo wala hawakutegemea kabisa. Kwanza hawakujua kama nimepata hela mimi. Walishtukia tu najenga nyumba vizuri na nini. Wao mwana nyumba tu imejengwa. Nikamwambia bwana, hela hizi za mama. Ndio pia wakashukuru.
Kipindi kile cha enzi zako mzee Steven Hiza, ni ushindani zaidi ulikuwa katika bendi gani?
Kule Tanga tulikuwa tuna bendi mbili, kuna Atomic Jazz na Jamhuri Jazz. Ndio tulikuwa tunashindana kule.
Na nani alikuwa juu zaidi?
Tegemea wapenzi tu, wale mtuzo kuna wapenzi wao na kuna wapenzi wake.
Umesema kwamba muziki sasa hivi ni makelele matupu. Unatoa neno gani kwa wanamuziki wa sasa sasa?
Wanamuziki wa sasa bwana, kwanza jambo kubwa ni utungaji. Hawamo kwenye kutunga nyimbo kabisa, wao jukwaani nyimbo zao zote za kuigaiga tu. Ndio maana hawana maana yote. Bwana.
Kuna lolote ambalo wanaweza kufanya ili mradi kuweka muziki katika ramani kama ilivyokuwa kwa kipindi kile cha enzi zenu?
Kwa vile sasa hivi bana hamna kwanza studio za vitani kwa nyingi, mtu kakaa nyumbani na mke wake tu, kisha toa wimbo wapigwa redioni. Kwa siku hizi hamna maendeleo ya maana bwana. Siku zile mkitaka kuimba wimbo mwende studio, kwanza ukachunguze ule wimbo. Una maneno mazuri, ni mzuri. Kama una maneno ovyo ovyo mwambie hamna kurekodi. Lakini siku hizi sasa mtu anarekodi nyumbani, ana studio yake, anarekodi nyimbo anavyotaka yeye.
Ujio wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini umekuja kuua dance, kuleta chachu ama vinginevyo unavyoona wewe?
Navyoona mimi bwana, kwa vile wenyewe walivyo na mziki wao ndio hivyo hivyo unavyoendelea. Kwa wale mwenyewe walivyo.
Zamani wakati mnatunga nyimbo lazima mwipeleke RTD, na kule kuna watu wanaitwa wahariri wanakagua neno hadi neno, tofauti na sasa ambavyo tumeona maneno ya ukakasi mengi yakiwa yanatajwa kwenye nyimbo. Hili neno unalizungumziaje?
Hilo bwana siwezi kuzungumzia lolote kwa sababu sasa hivi ambapo kila kitu ni maendeleo. Sasa hamna lolote linaloendelea.
Mzee Steven Hiza, kwani unafikiri muziki ni lazima utunge neno la mapenzi?
Muziki bwana lazima utunge neno la maana. Sio kila neno mapenzi, kila neno. Kuna vituko vingi vingi, kuna matatizo pengine watu wamefumaniana. Lazima utunge nyimbo ile waeleze watu ili. Kama na nyimbo yangu moja, usitamani kitu kisichokuwa chako, utajipatia hasara kupoteza maisha yako. Sio kila watamani vitu vya watu tu, lazima upoteze maisha bwana.
Na neno la mwisho, sikuchoshe mzee Steven Hiza, neno la mwisho ili nikuache ukapumzike.
Na mwisho nashukuru bwana kukutana na wewe tukazungumza maneno ya maana, nakushukuru sasa.